Baada ya kampeni za kukata na shoka na foleni ndefu ya kupiga kura, jamii ya Garissa hatimaye wamefanya uchaguzi wa salama.
The winner, Duale Adan Barre, scored 22,587 votes.
Katika kiti cha ubunge Garissa mjini, Aden Duale amembandua mpinzani wake Farah Maalim kwa zaidi ya kura 6,000.
So I want to thank the people of Kenya who always elect the tyranny of numbers for giving us another time. Finally, I want to thank my dear wife, my 5 sons, my brothers and sisters, my relatives, and the many, many people in Garissa town who drove from very far, professionals, some of them from as far as Tanzania.
Eneo bunge la Dadaab, Daktari Mohamed Dahie amemshinda mpinzani wake Abdi Khair Abdullahi na kurejea kiti hicho kwa mara ya pili baada ya kushikilia wadhifa huo tangu mwaka 2013. Eneo bunge la Ijara, Mama Sophia Abdi Noor alivunja rekodi na kuwa mama wa kwanza kuwa mbunge katika kaunti ya Garissa. Alimbandua aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Bishar Abbas. Katika eneo bunge la Balambala, Omar Abdi Shuria alimwonyesha kivumbi aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Abdi Kadir Omar almaarufu Abdi K. Wakazi wa eneo bunge la Lagdera wamemchagua mbunge mpya ambaye ni Mohamed Hie na kumshinda aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Mohamed Shidie. Eneo bunge la Fafi, Abdi Karim Osman alikabidhiwa cheti cha kuwa mbunge baada ya ushindani kali kati ya Salah Yakub na aliyekuwa mbunge wa sehemu hiyo Elias Bareshil. Kwingineko, katika wawakilishi wa kike, Anab Subo aliibuka mshindi kati ya wanawake sita walioelekea debeni. Wadhifa wa useneta ulimwendea Mohamed Yusuf Haji licha ya upinzani kali kutoka kwa Mohamed Jeho na Aden Sugo. Katika wadhifa wa ugavana, Ali Bunow Korane alipata ushindi wa kuongoza kaunti ya Garissa na kumbandua Nadhif Jama licha ya gavana wa zamani kukataa kuondoka mamlakani na kusema kuwa atasalia katika ofisi hiyo kwani natija ya uchaguzi haikuwa haki na huru. Muda mfupi baada ya kutangazwa kwa gavana, jiji la Garissa lilitiwa moto na watu wasiofahamika, moto uliopelekea hasara ya mamilioni. Polisi bado wanafanya uchunguzi wa kubaini nani aliwatuma vijana kuteketeza soko hilo, na wanaochunguzwa kwa sasa ni baadhi ya wanasiasa. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.